أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. أحمده سبحانه بما هو له أهل من الحمد، وأثني عليه وأؤمن به وأتوكل عليه. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أحييكم أيها الإخوة الأكارم تحية الإسلام قائلين لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثم إننا نحمد الله أولا حمدا كثيرا متواليا، وإن كان يتضاءل دون حق جلاله وكماله حمد الحامدين. Tunamshukuru Allah subhanahu kwa kukutana tena katika jioni hii katika ukumbi wetu huu wenye faida na mawaidha mbalimbali, tukifaidika kutokana na mawaidha hayo kutoka kwa mashehe wetu mbalimbali, kama ambavyo tunamshukuru Allah subhanahu kwa kutujalia kuwa miongoni mwa wale ambao wanafuata zile ambazo ni njia walioziweka mashehe wetu, na tunatatafal na tukichukua yale machache ambayo tunayanukuu kutoka kwao kuwafikishia ndugu zetu katika imani. Kwa hakika hii ni fadhila kubwa na ni neema kubwa ambayo Allah subhanahu akatujalia sisi Waislamu, ambayo kwayo tunapaswa kumshukuru kwake Allah subhanahu. Bila kali yani waseme tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Wa unwan hadha alliqa qissatun ajiba, na unwani ya liqa yetu ya leo basi ni kisa cha ajabu. Naam, ni kisa cha ajabu kwa sababu kipo mbali na waqi ya mujtamaa wetu wa leo, lakini si cha ajabu kwa sababu kwa mujtamaa ule ilikuwa ni jambo la kawaida kutokea mambo kama haya. Kimeitwa cha ajabu kwa ule ugharaba, ugeni wa kisa chenyewe katika zama zetu, na kwa namna ambavyo wenyewe zimekuwa mbali na ile maudhui itakayokuwa katika kisa chenyewe. Na kukielezea kisa, basi hii ni amri ya Allah subhana jalla jalalu, bali ni sunna iliyopo katika kitabu cha Allah subhana jalla jalalu, kiasi unakuta visa vingi vya mitume, visa vya wadudu, visa vya wanyama, visa vya binadamu, wanamme, wanawake, wote kwa pamoja wamekutana na Allah subhana jalla jalalu anavieleza visa hivyo mbalimbali katika Qur'ani kwa ajili ya kuvuta hisia za mwanadamu na kumweka karibu na ile maudhuu husika inayoongelewa. Basi ndio Allah subhana jalla jalalu akasema faqsusul qasas, kwamba hadithia visa mbalimbali ambavyo vinatokea. Na walikuwa wakija makafiri kutaka kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yanahusu visa. Basi utaona mara wakija kuuliza ashabil kahfi, mara nyingine wakija kuuliza ashabul ukhdudi, mara nyingine wakija kuuliza ashabul aika, mara nyingine wakiuliza habari za waliopita kabla ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa ni mwenye kuzijua, isipokuwa Allah subhana jalla jalalu ndio alikuwa akimletea habari zile, na zikisajiliwa katika Qur'ani kwamba ni ushahidi na dalili tosha ya yale ambayo Allah subhana jalla jalalu anayaita. Na bila shaka katika visa hivi kuna mazingatio liulil albabi, kwa wale ambao Allah subhana jalla jalalu amewapa akili. Haya ndiyo ambayo Allah subhana jalla jalalu ameyaeleza Hata katika surat Yusuf pale ambapo aliposema nahnu naqussu alayka ahsana alqasas, sisi tunakuhadithia visa vilivyokuwa vizuri sana, bima auhaina ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamina alghafilin, kwa yale ambayo tumekuteremshia katika Qur'ani hii, na hata kama hapo kabla ulikuwa huvijui visa hivyo.
Kisa hichi ayuha alikhwa waqa'at fi zamani Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa hadathat anadhaka. Kisa hichi kilitokea zama za mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hiya tuabiru an imtithali al-kamil li sahabati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa hubbihim lahu sallallahu alayhi
Wasallam watibaihim lahu.
sallallahu alayhi wasallam.
Na hichi kinaonyesha ni kwa namna gani walivyokuwa masahaba wakitekeleza zile amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ukamilifu, wakimfuata Mtume kwa ukamilifu, bali wakitekeleza yale ambayo ameamrisha Mtume kwa ukamilifu, bila ya kubagua, bila ya kujadili. Na ilipotokea yale ambayo yanakwenda kinyume na mapenzi ya Mtume, basi watu wale na watu hawa walikuwa wapo tayari kwenda kinyume na wale watu ambao ni aazu, ni watukufu sana, wa ahabu, na ni wenye kupendwa sana, wa a'zam, na ni wenye kuheshimiwa sana na kutukuzwa sana, fi nufusihim, katika nafsi zao. Thumma yattabi'una awamira rasulillah, kisha wale watu kwa kuacha amri zile tu ni kwa sababu wao wanakwenda kufuata amri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wama akthara hadha an-namt min al-qasas, na wingi ulioje wa mifano ya mfano wa kisa hiki tutakachokitoa leo, ya watu walioacha mapenzi ya nafsi zao na wakawaasi wale ambao ni watukufu katika nafsi zao kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa hadha almabda, na huu msingi ambao unamtaka mwanadamu awe na walaa kamil na mapenzi aliyopitiliza na kufuata maamrisho ya Allah na mtume wake bila ya kubagua na bila ya kusitasita, hata kama yametoka kwa mwenye amri kubwa kuliko yeye, ni maelekezo ya Qur'ani na ni maelekezo ya sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu asema, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum. Huwezi kuwakuta wale wenye kumwamini Allah na wakaamini siku ya Kiyama wanawapenda wale ambao wanawafanyia uadui na wanakuwa kinyume na amri za Allah na mtume wake, hata kama watu hao ni baba zao, au hata kama watu hao ni watoto wao, hata kama watu hao ni ndugu zao, hata kama watu wao ni jamaa zao. Ulaika kataba fi qulubihimul iman, hao wenye kuasi amri za watu hao wakubwa wenye kuwaheshimu kwa ajili pia kumfuata Mungu na mtume, hao Allah ameandika na ameweka katika nyoyo zao imani. Wa ayyadahum biruhin minhu, na Allah amewapa nguvu ya malaika kutoka kwake. Wayudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, na Allah atawaingiza katika pepo ipitayo mito chini yake waishi humo milele. Radhiyallahu anhum, Allah amewaridhia watu hao. Waradhu anhu, na wao wataridhia na wanamridhia Allah subhanahu kwa yale anayowapa. Ulaika hizbullah, hilo ndilo kundi la Allah. Ala inna hizballahi humul muflihun, sikilizeni, hakika kundi la Allah ndilo lililofaulu au ndiyo wenye kufaulu.
Kwa maana hii basi, wale watu walioishi katika kisa hichi na tutakaowataja, basi wao walijua ni namna gani ya kuishi na mapenzi ya Allah na mtume wake, na walijua ni namna gani ya kumpenda ukweli wa kumpenda mtume wake. Fa innal muhibba liman yuhibbu muti'u, kwa hakika yule mwenye kupenda kwa amri ya mwenye kumpenda basi huwa ni mwenye kutii na kuifuata. Na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabaan lima ji'tu bihi, basi haiwezi kuwa mtu ni mwenye kuamini mpaka matamanio ya nafsi yake yawe sawa sawa na vile ambavyo yale ambayo niliyokuja nayo mimi katika dini ya Uislamu. Ayuha al-ikhwa, kharaja yawman Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila fi tariqi yatamasha fi tariq. Siku moja mtume alikuwa ametoka akitembea katika njia. Faltaqa bisahabiyin jalilin ismuhu Julaibib, akakutana na sahaba mtukufu na jina la sahaba huyu alikuwa ni Julaibib. Wa huwa min ahli sufa, naye alikuwa miongoni mwa maskini wakiishi katika msikiti wa Madina. Kana faqiran mu'diman, alikuwa ni fakiri ambaye hana chochote. Walaysa lahu nasabun sharifun, kama ambavyo alikuwa hana nasabu tukufu. Laisa lahu ashira tahmih wayantami ilaihim, hakuwa na ukoo mkubwa ambao anaweza ukamlinda na akaegemea kwao, bali hakuwa na mtu ambaye anaweza akawa ni kafili wake katika masala mbalimbali. Jullu tasarufihi tasarrufatihi, yote alokuwa akiyafanya, kana yaatamidu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akitegemea kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kana yuhibbu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam hubban adhiman la yumathiluhu hub, na alikuwa akimpenda mtume sallallahu alayhi wasallam mapenzi makubwa sana, hayafananishi mapenzi hayo na mapenzi mengine yoyote. Wa kana ar-rasulu yuhibbu hadha ar-rajul hubban adhiman, na vile vile mtume alikuwa akimpenda sana bwana Julaibib mapenzi makubwa sana, na alikuwa daima yukaribuhu, akimkaribisha kwake, wayukallimuhu, na akimwongelesha, wa ahyanan, na mara nyingine yuqaddimuhu, akimtanguliza katika mambo mbalimbali yanayohusu dini na yanayohusu kujitolea katika njia ya Allah subhanahu jalla jalalu. Fahadha ar-rajul at-tayyib iltaqa bi rasulillah, huyu mtu mzuri kabisa, alhabibu li rasulillah, mpenzi wa mtume sallallahu alayhi wasallam, iltaqa bihabibihi wa qurrati ainihi wa faldati kabadihi, akakutana na mpenzi wake na tulizo la jicho lake na baridi ya ini lake, akakutana naye ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa idha huwa yufaja'u bisu'alin gharibin lam yatawaqqah, basi mara akaona analetewa swali geni sana, alikuwa hajatarajia kwamba yeye atapewa swali kama hilo na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tadhirun ma huwa hadha sual, je, munalijua ni swali gani hili? Fastami'u wa'u, basi sikilizeni swali lenyewe. Wakad la yastaghribu shakhs, na huenda asishangae mtu kutokana na swali hilo, lakini swali hilo kwa Julaibib lilikuwa ni swali zito, ni swali ambalo linataka maandalizi kulijibu, ni swali ambalo linataka familia yenye utukufu kulijibu, ni swali ambalo linataka mali kulijibu, kwa sababu bila uwezo Swali hilo huwezi kulijibu bila kuwa na namna ya kujisaidia, huwezi kulijibu swali hilo, kwa maana mshangao ulikuja kwamba Julaibib anajua kwamba Mtume anaijua hali yake, basi vipi amuulize swali hili ambalo majibu yake yatakuwa ni sabun bal asab, yatakuwa ni magumu, bali ni magumu zaidi kwa Julaibibu kumjibu Mtume wa rehma, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini suala jaa, lakini swali ndo limekuja, swali ndo limefika, na Julaibibi anataka atakiwa kulijibu. Fa tura ma huwa hadha sual, unaona kwamba wewe ni swali gani hili? Hal yasaluhu anil hajj, je, anamuuliza kuhusu hija? Am yasaluhu anil zaka, au anamuuliza kuhusu zaka? Kalla wallah, sivyo, hamuulizi kuhusu mambo hayo, bal yasaluhu an amrin hatmiyin fil aishi, anamuuliza kuhusu jambo ambalo ni la wajibu na lipo katika maisha. Yasaluhu, anamuuliza hal la tatazawaj ya Julaibib. Rasuli anamuuliza hal la tatazawaj ya Julaibib, hal la tatazawaj ya Julaibib. Anamwambia yeye Julaibib, we huowi? Ah, kumbe jambo lenyewe ni jambo la ndoa. Anauliza Julaibibi kuhusu ndoa. Julaibibi, umri unakwenda, kwa nini huowi? Naam, Rasuli anajua adamu limkania, kwamba Julaibibu hawezi kuoa kwa sababu ya umaskini, hawezi kuoa kwa sababu ya sharafu yake, atakwenda wapi apewe na umaskini wake na udhaifu wake, nani atampa Julaibib? Lakini Rasuli sallallahu alayhi wasallam anamuuliza Julaibib, halla tatazawaj ya Julaibib, Julaibib we huowi? Halla tatazawaj ya habibi, huowi mpenzi wangu weye? Julaibib anamwambia Rasulallah, waman yuzawijuni ya Rasulallah, na nani atanipa mie binti yake mtume wa Allah? Nani ataniozesha mie maskini? Nani ataniozesha mie fakiri? Nani ataniozesha mie nisiyekuwa nacho? Nani ataniozesha mie ambaye sharafu yangu ni ndogo? Nani atakayenipa binti yako ya binti yake ya Rasulallah? Naam, na swali hili linawaelekea wengi katika vijana zama hizi wasiotaka kuoa, maa wujudi limkania, pamoja na kuwepo uwezo wa mtu kuoa. Faindahu ratib, anao mshahara anaopokea. Wa indahu man yukallif takalifa ziwaj, na wengine wapo ambao wamejitolea kusimamia mambo ya ndoa. Walakina alkathir, lakini wengi yakhafuna addukhula fi ziwaj, wanahofia kuingia katika ndoa. Yatawarrauna bila wara, wanajipa wara usiokuwepo, wanakaa nje. Matokeo yake ndiyo dhuhuru zina, inatokea kuenea kwa zina, walunusa inda nisa, na kutokuolewa kwa wanawake, wa adati sirria, vile vile kuenea kwa masala ya kupiga punyeto na mengine, waba na intishar al-amrad, na vile vile al-akhlaq sayyi'a, na vile vile tabia mbaya, wa al-ghazal bin nisa, na vile vile kutokea kuongea maneno yasiyofaa na wanawake, kama ambavyo imeenea katika mazama zetu mambo ya love story, kwamba vijana muda wote unamkuta yuko na chatting na wanawake, akiwa anaongea na simu masaa mawili masaa matatu na wanawake, akijiunga na hazeshi dakika zake isipokuwa kwa wanawake, filqili walqali, hili na lile, na hakuna moja linalokuwa katika hayo isipokuwa ni dhayaul waqti wa dhayaul fulus, ni kupoteza kwa wakati na kupotea kwa pesa. Tazama Rasul sallallahu alayhi wasallam, pamoja na kumuona Julaibib kwamba yeye Hana uwezo wa kimali, lakini hajaacha kumwambia Julaibib aoe. Anamuuliza ya Julaibib tena njiani kuonesha umuhimu wa jambo lenyewe, halla tatazawaji ya Julaibib, huowi Julaibib we? Na siye tunawaambia wale vijana ambao hawajaoa, ala tatazawajun, hamuowi, madha tantadhirun, mwangojea nini? Wanawake naam, wanangojea kwenda kuposwa, wanangojea kwenda kuchukuliwa. Na wewe mwanamme unangojea nini? Unangojea kwenda kuposwa? Unangojea na wewe wanawake waje wakutafute? La, hii ni khilaf, tofauti na ada, ni tofauti na yale yaliyozoeleka. Wewe unachotakiwa utoke ukatafute, ukawaokoe watu kutoka katika hiyo unusa walionayo. Na tunaona mashahidi haya yanajirejea kwa Julaibib. Mtume anaondoka hamjibu kitu Julaibib, lakini baada ya muda anakutana naye tena, Mtume anamuuliza halla tatazawaji ya Julaibib, halla tatazawaji ya Julaibib, hauowi, hauowi, mara mbili mara tatu. Mtume anamkariria Julaibib, na Julaibib hana majibu isipokuwa anamwambia Mtume, man yuzawijuni ya Rasulullah, nani ambaye ataniozesha ewe Mtume wa Allah? Na katika majibu ya Julaibibu, sahaba mtukufu wa Mtume, tunakuta kwamba yeye si kwamba hataki kuoa, lakini anayechukua mzigo ule anamtupia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kumtupia kwake mzigo Mtume kuna dalili ya masuhulia ya wazee kwa vijana wao, kwamba wazee wanatakiwa wawape wake vijana wao, na wao waone kwamba hawa vijana inatakiwa wapewe wake mapema na watakalifu katika hayo. Kumwacha kijana kwamba atatafuta mwenyewe, atachagua mwenyewe, humuulizi la kheri wala la shari, humuulizi anapopita na kutokea, unampa chakula na kinywaji, lakini humuulizi yale yanayohusiana na ghariza na matamanio na nafsi yake na shahwa ya nafsi yake, ni hatari kwa mawaliyul amri. Na hapa ndio imekuwa muhimu pia tuwakumbushe mawaliyul amri kwamba wazee wanalo jukumu la kuwaozesha vijana wao wa kiume, wawatafutie wake na wawape wawaozeshe. Wasitosheke tunakukaa na kuwapeleka kuwalipia maskuli makubwa makubwa, kuwanunulia magari, kuwanunulia vyombo vya moto, simu na mengineyo. La, wanuthni wanubariku ala alladhina yubadiruna fi hadha al-amr, kama ambavyo tunawasifu na kuwaombea baraka wale ambao wamefanya haraka katika mambo haya, wakawapa watoto wao wake mapema kiasi wakiwa bado na nguvu ya kuweza kufanya ishrafu katika familia hii mpya, ambayo ikikosa ishrafu fa surana ma yatabaddad, basi utaona ni haraka sana familia hii inaweza ikavurugika na kuvunjika kwa sababu ya kukosa usimamizi wa wazee katika familia husika. Kwa hivyo tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam kalmurshid wal abi, kama muongozaji na baba wa umma, kama ambavyo mwenyewe alivyosema kwamba mimi kwenu nyinyi ni kama baba kwa familia yake, urshidukum, na kuongozeni katika yale yenye kheri na nyinyi. Anamwambia Julaibibu, nenda katika nyumba fulani na kawaambie kwamba nimetumwa na Mtume, arsalani Rasulullah an tuzawijuni karimatakum, kwamba nimekuja nimetumwa na Mtume muniozeshe, munipe binti yenu. Julaibibu anaambiwa nenda kawaambie familia ile jambo hili. Tazama maukifi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kujua tu kwamba Julaibibu anayo raghba ya kuoa, lakini lipo linalomzuia, anaondosha yale yanayomzuia na anatuma moja kwa moja, nenda kwa familia ile waambie kwamba mimi Mtume nimekutuma ili wapate kuniozesha, mupate kuniozesha binti yenu. Na hapa tunataka tuwaambie wale mawalii amri Kwamba wengi wamekuwa wakijiwa na watu kama hawa. Basi watu wakija kutaka binti yao, utaona anarejeshwa kwa asbab tafiha, kwa mambo yaliyo chini yasiyokuwa na mfano. Na hapa tutaona kwamba walipojiwa watu, anatokea yule baba, fayunkiru ma arsalahu Rasulullah wa talaba Rasulillah, basi yule baba anakataa yale ambayo aliyoyataka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Na mfano wake ndio vijana, ndio wazee ambao wanakuja wamesikia hadithi ya Mtume, idha ja'akum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokujieni yule ambaye mnamridhia, atakapokujieni yule ambaye mnamridhia dini yake na tabia yake, mpeni mke, muozesheni. Anasikia amri hii, lakini wao wanaigeuza amri, wanasema idha atakum man tardhauna mansabahu wa ghinahu fazawijuhu, atakapokujieni yule ambaye munamridhia cheo chake na munaridhia utajiri wake, basi muozesheni haraka. Ama sasa akija mtu mwenye dini, akija mtu aliyeshikamana, inakuwa ni mahalu listiza, ni sehemu ya kufanya istiza. Na bora mtoto aharibike nyumbani kuliko kupewa kijana yule ati kwa sababu hana dini, hana kazi kubwa, hana mshahara mkubwa. Kumbe hawajui hawa watu wanapinga amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sadma, tukio la ajabu linatokea. Tukio la ajabu linatokea, binti anasikia kwamba kuna mjumbe wa Mtume amefika. Wallahi, binti anatoka ndani, anapiga ukelele, anasema zawijuni bimaufudi rasulillah, niozesheni kwa huyo ambaye ametumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo binti anajua namna gani ya kutii amri ya Mtume, lakini anatoka na anaikataa amri ya wazee wake, amri isiyokuwa na msingi katika dini, ya kukataa amri ya Mtume kwa sababu tu ya makana ijtimaia, cheo cha kijamii, walmali, na ukosefu wa adamiyati mali, na ukosefu wa mali. Binti anakataa, anatoka, anaenda, anawaambia niozesheni kwa huyo ambaye Mtume amemtaka. Fala khaira illa fi makhtarahu Rasulullah, hakuna khairi isipokuwa katika yale aliyoyakhitari nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo kheri yote ipo, kheri yote ipo hapo katika hapo alipochagua Mtume, na wenyewe wanakuwa hawana namna isipokuwa ni kukubali yale ambayo anayataka binti yao, wapate kumuozesha kwa yule ambaye katumwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama mabinti wa leo, baba amekataa na binti amekaa nyumbani, yeye hatoki akasema baba, mama, ami, khalo, amma, niozesheni kwa huyo huyo mwenye dini. La, yeye atatoka, atapita mlango wa nyuma, atatafuta mwanamme wake, atazini, atafanya liwati, atafanya ukorofi mwingine mpaka wale watiwe aibu familia ile. Na hapa utaona khilafu kubwa baina ya mabinti wale na mabinti wa sasa, kiasi ataenda atafanya chatting, atafanya mengine, au ataozeshwa kwa nguvu, atafanya vituko mpaka ataachwa katika nyumba yake hiyo ya nguvu. Kwa nini? Kwa sababu zama zimebadilika. Na hii ndiyo ajabu inayopatikana katika kisa hichi, kwamba vipi binti aliweza kutoka katika chumba chake na akakawim, akapambana ili apate kuozeshwa na mtu anayeridhiwa dini na anayeridhiwa tabia na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hapa ndiyo tunafikia mwisho wa kisa chetu, kisa cha ajabu ambacho kimekuonyesha wewe mzazi dauru yako kwa kijana wako wa kiume, na kimekuonyesha wewe mzazi dauru yako kwa kijana wako wa kike, na kimemuonyesha binti dauru yake kwa kijana ambaye atakiwa ajenge naye maisha, na kimeonyesha dauru ya kijana wa kiume ni namna gani natakiwa awe katika kuyaandaa maisha yake ya dunia. Inshallah tuishie hapa kwa siku ya leo, na tumuombe Allah subhana jalla jalalu atujalie kuwa miongoni mwa wale wenye kusikia kheri na kuifuata.
Wale ambao hatujaoa, Mwenyezi Mungu atupe wake wema, na wanawake ambao hawajaolewa Allah awajalie wapate wanaume wenye dini na akhlaki, na Allah waongoze wazee wetu na waongoze mama zetu na makhalo na maamo zetu, wapate kuwapa wake watoto wao walio waheri na dini, na wapate kuwaozesha mabinti zao kwa wanaume waheri na dini, bila kuwepo tashwishi za mali, mansab, jamalul wajhi na mengineyo ambayo hayazingatiwi katika dini isipokuwa ni mazingatio ya zama za ujahilia. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wa barakallahu fikum.